Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Tena wote nasema hivi, mimi niliwaambia before, Yanga tunawakalisha Simba peupe mapema na hawataweza. Nasema tena hivi, wasije wakatuchezea. Walizoea mwanzo, saizi tuna mechi tumejipua, wanakula vizuri, na nimeahidi kusema Yanga watakula shishi food mwaka mzima bure.
Shilole.
Nasema hivi, watakula shishi food bure kila wanapoingia kwenye mechi.
Kabisa.
Wachezaji wa Simba wa Yanga hao.
Wa Yanga Simba wakati gani wakajipe huko? Hatuwataki kabisa. Hao wamecheza mpira wa kifyonko. Yaani Yanga wameonyesha kwamba hivi walikuwa wanabaniwa siku zote, lakini leo Yanga wameonyesha kwamba kweli tuna marefali wazuri, kocha mzuri, hela ipo, GSM wanafanya kazi vizuri, na mimi ni balozi wa GSM.
Unamwambiaje Manara?
Akajipe. Ajipange.
Bana, huyo ni Shilole, shabiki kindaki ndaki kabisa wa timu ya Yanga. Umeona tambo zake namna ambavyo pia amekuwa kitamba. Tunaenda kwa Bimwenda ambaye pia ni shabiki wa Yanga. Yuko na Petima ni wa kuacha hapa. Tuko na Bimwenda akiwa na Zamaradi Tetema, mashabiki kindaki. Bimwenda, umetabiri kweli?
Wajinga wametutambia sana siku zote, leo tumewaonesha. Nilikwambia ngapi ya uchungu babu
Uliniambia bao moja la uchungu.
Kwa Bimwenda ulitabiri bao moja.
Bao moja nimetabiri mimi.
Ameniambia na alisema ameona mpira tangu jana usiku.
Washenzi, washenzi pumbavu zao leo ndio wameangalia.
Unamwambiaje Manara?
Leo nyau hamna.
Manara unamwambiaje?
1-0.
Wacha bibi, unamwona bibi anacheza.
Bimwenda huyo akishangilia ushindi ambao ulikuwa ni dabi kati ya Yanga na Simba pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona, huyu ni shabiki ndaki ndaki kabisa wa timu ya Yanga. Huyu ni mwigizaji maarufu kabisa Bimwenda. Anaangalia picha ya Haji Manara pale. Anamwangalia Manara Bimwenda. Hii ni jinsi gani ambavyo wanaendelea kuenjoy. Tuko na mastaa wengi sana, lakini pia wakiendelea kuenjoy. Bana, hivi ndivyo ambavyo mashabiki wa Yanga wakiendelea kuenjoy. Hii ndio hali halisi iliyoko hapo. Bana, huyu ni shabiki wa Yanga.
Lakini pia kumbuka yeye ndo ametuweka hapa. Yaani yeye ndo ameandaa mabanda. Hii shamra shamra ambayo yote mnaiona Sabasaba, basi Zamaradi Mketema ndio ameifanya. Tuko naye. Yeye ni shabiki wa Yanga. Kwanza una lipi la kusema?
Oyo, mimi ni Yanga damu kwa kweli, na nafurahi sana ushindi huu. Niliuota kiukweli na umekuwa. Kwa hiyo Yanga damu, Yanga juu, daima mbele, nyuma mwiko.
Ulichokifanya hichi, lakini unajisikiaje kuona kuna watu wamekuja hapa kwenye mabanda ya wasanii wametazama mpira, kwa sababu haija kufanyika nafikiri kwa Sabasaba?
I'm happy kiukweli, I'm happy kwa sababu unapofanya kitu alafu kinaitikiwa, kunakuwa na hali fulani ambayo unajisikia. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Yeah.
Zamaradi, unaweza ukatuambia mara baada ya kupata ule ushindi wa goli moja, goli la Zawadi Mauya, kwa upande wa Diego Gomes da Rosa alionekana kufanya sabu ambazo zilimpelekea kuingiza washambuliaji wake wote. Unaweza ukaizungumziaje hii?
Yaani nina furaha, siwezi kuongea sana kuhusiana na yote, lakini kikubwa tu Manara ajipange. Maneno sio mengi, si hatuna maneno mengi.
Manara ajipange na nini?
Ajipange. Yaani sisi hatutaki maneno, sisi tunacheza mpira na mpira umeonekana, na leo ndio imejulikana nani alikimbia siku ile.
Nani alikimbia? Unaweza ukatuambia nani alikimbia?
Simba, Simba, Simba.
Bana, hii ndo hali halisi hapa viwanja vya Sabasaba, mashabiki wa Yanga wakiendelea kuenjoy na kufurahia.
Twende kwa Mai.
Bana, Juma Lokole, shabiki wa Simba, shabiki wa Simba. Juma Lokole, shabiki wa Simba. Juma, ulikuwa unatamba sana wakati mechi inaendelea. Juma, chochote ambacho labda unaweza kushare na sisi. Juma anaona aibu.
Juma leo kashikwa jamani.
Juma, umeshikwa leo.
Wameloga sana. Yanga wanga sana. Wanga. We pasi za hapa na hapa wanakosa. Goli ipo peke yake. Goli kipa na mchezaji. Yanga wanga bwana. Yanga.
Mnahisi mmezidi wapi?
Hatujazi labda uchawi.
Lakini kwa mpira tumewazidi. Hilo lipo wazi, mpira tumewazidi si Yanga.
Mbona mjafunga? Mbona mjafunga leo?
Mnabutua butua kama cheza rede.
Hakuna, kubali matokeo.
Wachezaji hawajiamini.
Unamwambiaje Manara?
Manara asivunjike moyo. Asivunjike moyo. Ile tekniki za uchawi.
Manara kauawa leo.
Achana na Manara wewe, captain yule wewe. Manara atetemeki na mechi za kiuchawi. Manara ateteleki na mechi za kiuchawi. This is Simba. Kwanza Simba wanacheza, wanaonana. Yanga wanabutua butua kama tizarede, kama watoto wa kike, kitu gani?
Juma anajikaza.
Alafu hawajiamini. Wote wanarudi wanalinda goli. Wana goli kipa wao anakaza kukumbatia mpira, anachelewesha time. Mpira gani wa kike huo? Waende zao.
Bana, huyo ni shabiki wa Simba, shabiki kindaki ndaki kabisa wa Simba. Juma Lokole akizungumza namna ambavyo pia yeye amejisikia kushuhudia mechi hii. Tunaelekea kwa ajili ya kuzungumza na Maizumo. Maizumo. Nenda kwa Maizumo.
Tumemwacha hapa babake tumemwacha hapa na baba yake, nikamwambia kabisa tunakuja kufanya interview na amevaa ile nguo ya bibi.
Pia
Wanaondoka, babake kanambia ni
Bikanjunja, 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 mambo?
Poa, shikamoo.
Barabara, naona una furaha hali ya juu sana leo kushinda.
Ndio.
Okay.
Umependa nini kwenye mechi ya leo?
Magoli tu.
Magoli.
Unawaambiaje watu wa Simba?
Hawatuwezi.
Na Manara unamtumia salamu gani?
Wape salamu.
Wape salamu. Ndio.
Baba mtu wa timu gani?
Bwana mimi hapa ni Yanga damu.
Huyu Simba, huyu Simba bwana anamkataa.
Yanga. Mbona sauti ya jezi kama mai?
Hapana Yanga kwa unajua lazima ni balance kote kote, lakini mimi ni Yanga kabisa.
Ushindi wa leo unaongeleaje?
Ushindi wa leo mimi nimefurahia sana. Nimefurahi kwa kweli, lakini vile vile Yanga niambie hii ni mara ya mwisho mwishoni mwishoni katika ligi, lakini vile vile mwishoni mwishoni kwa Bikanjunja kwa kuipromote Yanga. Maana Yanga bwana haja Twitter, hajamkutanisha hata na Faisal Toto, hajafanya chochote. Sisi tunatunga vitu nini, Yanga hawana shukrani, tunasema hongereni Yanga, lakini mimi ni baba au sio? Mai anafuata Yanga kwa sababu yangu mimi baba, lakini yeye mwenyewe ana mamlaka ya kutaka timu yake au sio? Miaka 8 mwakani akitaka timu nyingine mimi namsaidia kama alivyonisaidia mimi kwenye Yanga au sio? Kwa hiyo Yanga jamani, mtuite.
Wamwangalie Mai.
Mumwangalie Mai, sio anatoa vichekesho tu Bikanjunja si nini, amtuite hata hajawahi kupiga picha hata na Faitoto.
Pole sana. Pole sana.
Wanatukera Yanga, kwa nini hamna shukrani, ampendekezeki?
Pole sana bwana.
Hongereni lakini.
Pole sana.
Twende kwa Auntie Ezekiel. Huyu ni Auntie Ezekiel, ni shabiki wa timu ya Simba. Ni shabiki wa Simba dam dam. Oyo oyo oyo.
Wamekimbia.
Shabiki
Yanga.
Simba damu huyu.
Simba Yanga. Huyu ni Yanga bana, huyu ni Yanga.
Simba damu. Huyu ni Simba damu.
Eti Yanga Simba.
Simba damu.
Nyie ndo mnasema sasa, nyie ndo.
Simba damu.
Okay, sawa, tuambie wewe ni Yanga ama Simba?
Mimi zote timu zangu. Haya maisha.
Wewe leo unashangilia timu gani?
No, mimi lazima niwasupport wote kwa sababu wote wanatoka nchini kwangu.
Last time niliwahi kufanya interview na
Sasa leo Yanga kashinda.
Last time lini?
aliwahi kufanya interview alipost Instagram na akadai kwamba yeye ni Simba ndaki ndaki.
Sawa, tuko naye, ngoja tujibu. Wewe
Nyie ni waandishi au watu wa Yanga?
sisi ni watu sisi ni waandishi.
Maana siwaelewi mko kama mna we timu.
Hebu tuambie wewe timu gani? Mbona umepoa sana? Mbona kama eleweki?
Huyu Simba nakwambia, namjua.
Kwani
Vipi?
Akapost Instagram leo.
Salama?
nimeposti nini? Sijaposti.
Andika Simba tujuane.
Subiri kwanza tuambie salama, lakini umeona mpira?
Salama. Mpira ulikuwa mzuri.
Unazungumziaje matokeo?
Ndio hivyo, nimeamini waganga wapo.
Kwa Yanga wanatumia waganga.
Waganga wapo.
Kwa nini?
Waganga wapo.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani ukiangalia mchezo mzima tu unagundua kwamba siku hizi waganga wako vizuri.
Umezidi wapi Simba?
Amna, si leo tumeona kama unajua tena hivyo walishakimbia wamerudi wamefanya nini, kwa hiyo acha tuache kwa leo.
Ndio maana hujavaa jezi.
Mimi sivagi jezi.
Ukiletewa jezi mpya sasa hivi utavaa ya Simba.
Kwa nini sivae? Siwezi kuiacha.
Jamani leteni jezi ya Simba je.
Hawana jezi. Nendeni bwana.
Asante, lakini pole kwa matokeo.
Pole sana anti. Kuona huna amani kabisa.
Hati kama ana rai.
Hana raha. Huyo ni shabiki wa Simba kindaki ndaki, anti mwenyewe hana amani jamani.
Njoo hapa.
Mashabiki ni wengi bana bana, shabiki la Yanga kindaki ndaki. Bana.
Bana, kama una raha sana.
Mambo vipi? Ah, sana. Kawaida.
Mpira vipi?
Kawaida. Mpira biliani tumletea mafuta taa.
Sasa wanasema kama mmeotea mmerogaroga sana.
Sisi ndio wataalamu. Tumewaloga eh? Tukutane Kigoma. Tukutane Kigoma. Sisi mwanzo mwisho.
Lakini
Mpira biliani tunatia mafuta taa.
mnahisi mmewazidi wapi watu wa Simba?
Kila sehemu. Uwanjani si umeona?
Lakini wanadai mlikuwa mnajidondosha sana.
Sikujidondosha ila sisi tumefunga. Hatukuwa tunajua, tulikuwa tunalegeza kidogo kamba, umeona? Lakini tayari washakula, tuwasubiri kwa sababu hawa wanasemaga oh, kwa Mkapa hatoki mtu, umeona? Lakini kwa Mkapa pale ni Dar es Salaam, umeona? Ni Dar es Salaam. Na sisi ukiangalia tunaitwa Dar es Salaam Yanga African pale nyumbani kwetu sisi. Na ukiangalia DC wa pale unamjua nani? Wanamuita Jojo mwananchi. Shauri zako kafa.
Unamtumia nini, salamu gani Manara?
Bwana Manara anamwambia atulie tu. Maana yake kashaanza kugombana gombana na waandishi wa habari watu wa kike. Kwa hiyo mwambie atulie tu. Mpira unachezwa uwanjani, sio kwenye mdomo. Si umeelewa eh? Habari ndio hizo. Akae kwa kutulia.
Asante sana.
Mama.